Mkono mpenzi kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again.
Sikia, mi kuna kitu nimekiwaza. Sawa, tunaweza tukamkamatisha Suzi kwa polisi bila ya sisi kuongea kuhusu mabaya yake. Tutafanya hivi, sawa? Yaani tunaweza tukatengeneza kitu ambacho kitamfanya yeye Suzi azungumze kila kitu ambacho aliwahi kukifanya.
Kivipi? Ni vizuri. Imekaa vizuri. Lakini leo mchana alikuja mamake mdogo na Suzi.
Mamake mdogo
Ndio.
alikuja kufanya nini?
Alikuja kumuona Suzi. Lakini kwa bahati mbaya tu akakutana na mimi. Lakini alikuja kumwambia kuhusu kule nyumbani kwao. Yule mama toka amefika kule alikuwa akihisi harufu mbaya sana nyuma ya nyumba yao. Lakini kila anapomuuliza Suzi kuhusu mama yake, Suzi hana majibu kamili ambayo anampa. Zaidi na zaidi atamwambia tu mama ametoka, atarudi baadaye au atarudi kesho, mara amwambie ameongea naye. Lakini yule kila akimpigia simu hampati dada yake wala hakuna mawasiliano yoyote. Ila Suzi atamwambia yeye ametoka kuongea naye, mara atarudi kesho, mara kesho kutwa, anakuwa hapati jibu lolote lile lilokuwa sahihi. Sasa jana alichoamua kukifanya ni kwenda kule nyuma ili kuweza kusafisha au kutoa ile harufu ambayo anaisikiaga. Ila alichokiona wakati anafukua, aliona mkono wa mtu pamoja na nguo. Alipatwa na hofu na alichokiwaza kichwani kwake ni kwenda polisi kutaka kwenda kushtaki au kutoa taarifa. Lakini pia akaogopa kwa sababu kama angeenda kule basi yeye ndo angekuwa mtuhumiwa wa kwanza kuweza kushikiliwa. Ndio maana aliamua kuja hapa ili kumtafuta Suzi kuweza kumwambia jinsi alivyoona ule mkono kule na aulize kwa nini. Lakini ndio akakutana na mimi na akanielezea kutokana na hofu yake. Ila mimi nilichomwambia John, asiweze kumwambia Suzi kwanza. Kwa sababu kama Suzi mwenyewe hajali kuhusu mamake au kama mamake amepotea au amefanya chochote, hajali, ni anamwambia tu atarudi au atafanya hivi au nimeongea na mama. Hiyo napata hisia mbaya kuhusu Suzi. Huwezi ukamwambia mtu kuwa mimi niongea naye alafu wewe ukimpigia humpati. Na inatia mashaka kwa sababu yeye Suzi anasema anampigia mamake yeye anavyodai. Lakini yule mamake mdogo hampati kabisa. Yaani hana mawasiliano yoyote toka amefika pale. Na hicho kitu alichokiona kwa akaa anaunganisha doti. Kwa ni kitu ambacho sikielewi mpaka sasa hivi, hata mimi nimechanganyikiwa. Nawaza ni kweli Suzi atakuwa sitaki kufikiria hivi ninavyofikiria.
Sandra, no. Hapa kuna kitu hakiko sawa. Sikia, lazima tufuatilie hili jambo kwa makini sana. Hichi ambacho umezungumza hapa kinaonyesha dhahiri kwamba kuna kitu hakiko sawa. Tunapaswa kukifuatilia.
Ni kweli hata mimi nawaza hivyo. Ila kilichonishangaza zaidi, eti mamake mdogo amesema kuwa Suzi ana ugonjwa wa akili.
What? Ya, yani, no, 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 no. Sandra, unataka kusema kwamba Suzi anaumwa ugonjwa wa akili?
Mbona sikuwahi kujua kuhusu hilo?
Hata mimi nashangaa John. Lakini hata nikifikiria vitu anavyovifanya Suzi, naweza nikasema ndio, lakini sio kwa 100%. Sababu wewe huoni mambo yake anayofanya, yaani ni ajabu.
Anyway, Vipi na wewe? Siku yako imeendaje? Unajisikiaje hali yako sasa hivi?
Niko poa, nilikumisi tu.
I miss you too.
Wewe pekee nakupenda, maichunu ni wendo yangu dawa. Ubavu wangu wa kushoto tunaendana, yani tuko sawa.
Hello?
Habari yako afande?
Ah, salama, kwema.
Kwema. Nimekuja kumwona mtumiwa wangu ambaye ni King.
Oho, King. Mbona ametoka tangu jana asubuhi?
Ametoka? Inawezekanaje akawa ametoka?
Vipi, kuna changamoto yote?
Hapana afande, asante.
Okay, karibu tena.
Daddy, Daddy,
Unaendeleaje?
naendelea vizuri kidogo, sio mbaya, lakini nasikia maumivu ya kichwa kwa mbali.
Hakikisha unakunywa dawa.
Daddy, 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 unaenda wapi? Daddy, Daddy. Naomi. Daddy, naumwa tu. Ila hivi hapa nisingejifanya mgonjwa leo ingekuwaje? Haya, nilikuwa nampeleka kwa shangazi gani? Mungu wangu, yaani hapa natakiwa nifanye juu chini, nimalizane na hili swala la Zumba, la sivyo nitaharibu kila kitu na nitapoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Huyu Zumba huyu, natakiwa nitafute njia ya kumfanya.
Ulikuwa wapi na mbona umechoka hivyo?
Wewe acha tu Sandra. Nakwambia nimechoka akili mpaka na hisia.
Kwa nini?
King katoka polisi.
Sasa inawezekanaje ametoka?
Mimi mwenyewe sielewi. Nilienda zangu kule kumuona, wakaniambia kwamba katolewa, sijui mara kesi yenyewe haina ushahidi, yani mambo kibao, mimi hata sielewi.
Lakini mi Winnie nilikwambia huwezi ukamfunga mtu bila ushahidi wowote ule. Kwa ushahidi tu wa maneno hawezi kumweka gerezani. Hata hivyo wewe mwenyewe ndio umempeleka huko. Sasa ilikuwaje wewe unataka kwenda kumpelekea chakula?
Mimi nilijitolea tu kwa huruma zangu. Na sio eti kwamba nimempeleka polisi ndo namchukia. Simchukii.
Sawa. Sasa kama ametoka atakuwa yuko wapi? Atakuwa ameenda kwake, si ndio?
Huenda mimi sijui. Ila nahisi atakuwa kaenda nyumbani kwake.
Natumaini kuwa niliyekuona pale sio wewe. Lakini mbona kama vile ni mkono wako Abigaili? Hapana. Naamini kuwa wewe ni mzima. Lakini naogopa sana. Natamani hata kuondoka kijijini tu. Ila itakuwaje kama Suzi akijua kuwa nilichimba kule nyuma na wakati alinizuia sana. Au niwapige mapolisi? Lakini nani ataniamini mimi? Kesi si ndio itanidondokea mimi? Kwa kuwa mimi ndo ninaishi hapa kwa sasa. Hapana. Acha nitulie tu kama yule binti alivyosema. Nisije nikajifanya na kielele. Suzi akaninyonga. Lakini najiuliza hilo, huyu mtoto kaitoa wapi? Au ule ugonjwa wa akili?
Vipi Sandra? Umefuata nini hapa?
King, nimekuja kuzungumza na wewe. Nafahamu mara ya mwisho hatukumalizana vizuri, lakini yote ilikuwa ni hasira tu. Na pia kuna kitu ulikuwa unataka kuzungumza, lakini hiyo nafasi hukuipata. Kwa hiyo ndio maana leo nimekuja tuweze kuongea.
Na kwa nini iwe leo?
Come on King. Hebu tusiwe kama watoto wadogo. Nafahamu King kuwa wewe sio mwanzilishi wa hilo tukio. Alofanya hivyo tunamjua. Huenda ulishiriki, lakini sidhani kama wewe ndio uliotoa hiyo mipango ya kumteka Winnie. Na ndio maana nimekuja hapa ili tuweze kuongea.
Kwa hiyo ulikuwa unataka tuzungumze nini labda?
Kuna mpango nimeupanga. Hivyo ningehitaji wewe unisaidie. John.
Nimeambiwa kwamba umekuja huku.
Oh.
Kuna kitu nilikuja kumweleza King kuhusu ule mpango. Kwa sikutaka kukusumbua na ndio maana nimekuja peke yangu. Ila ni vizuri hata kama na wewe umefika ili tuweze kujadiliana tujue tunaanzia wapi na tunamalizia wapi. Kwa sababu hata King ana msaada kwetu, ana vitu vingi sana ambavyo anavifahamu sisi hatuvijui, kwa sababu alikuwa karibu na Suzi.
Oh. Okay. So mpango uko vipi?
Sasa nafikiri tungeanza sasa kujadiliana. Mimi nafikiri tuanzie hivi.
Ina maana hii simu ina maana sana mpaka bafuni unatoka hivyo. Inaonekana ina umuhimu sana kwako.
Hapana dadi, hiyo ni simu tu, hamna kitu chochote.
Sasa kama sio hivyo, mbona umetoka mbio sana bafuni?
Hamna kitu chochote kibaya. Sema ni simu tu, nilisikia inaita. Nikajua mtu wa maana. Dadi, acha tu huyo hapo nitampigia mimi nikitoka. Ni kakaangu huyo. Mambo ya nyumbani ananielezea. Dad.
Vipi mampenzi? Unajua nimekumisi sana yani. Usiku wa jana ulikuwa usiku mtamu sana. Mpaka leo bado nakuwaza. Sasa nataka ufanye hivi. Mdanganye tena huyo boya uliokuwa naye na uje kwangu. Na ukileta ujinga nitakuja huko huko kukuchukua. Nakupa masaa 3 uwe umeshafika hapa. Na unajua mimi sirudiage maneno.